YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, kwenye alama nyekundu naomba subscribe, kwenye alama imeandikwa subscribe, alafu shika alama ya kengele kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Video sasa hivi ni video ambayo inahusu afya, ni video ambayo inahusu watu wenye matatizo ya gesi tumboni, yani tumbo kujaa gesi, alafu pia kuna wale ambao wana matatizo hawapati choo. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na nitakuelekeza jinsi ya kufanya gesi itoke katika tumbo lako. Kuna watu wana ile gesi ambayo so acid, yani ni nyingi mpaka inawapelekea wanakuwa wanaumwa. Kuna watu ambao wana tatizo la kutokupata choo. Kwa hiyo kutokupata choo pia nitakusaidia na utaweza kufanikiwa. Unachotakiwa kufanya sasa, tafuta maji yako. Mimi kwa sababu maji ambayo natumia ni haya hapa. Maji ninayotumia ni haya. Kikombe ambacho nitatumia leo ni hichi cha kipimo changu ambacho nakunywa kila siku. Nina gesi ambayo inanisumbua kwa muda mrefu sana na kutokupata choo. Kwa hiyo natumia glasi hii, na chumvi ambayo natumia ni hii hapa. Hii pia natumia chumvi. Nitakuelekeza hii jinsi chumvi ambavyo unatakiwa wewe itumie kwa ajili ya kupata choo au gesi kuisha kabisa. Yaani unapata gesi kabisa, inafanya buu, inatoka kabisa nje yote. Na wewe unafanya asubuhi kabla hujala kitu chochote. Yaani ile umeamka tu pap ndo unafanya tiba hii. Unachotakiwa kufanya, je, niwaelekeze. Naweka maji katika jagi yangu. Mimi jagi yangu naweka maji, lakini sitaki kuhakikisha kama atakuwa amechemka sana, kwa sababu maji yenyewe haya ni ya maji masafi, sio maji ya bomba. Kama wewe una maji ya bomba hakikisha yanachemka kabisa, yani bakteria wote wamekufa. Ndio nahakikisha hivyo. Maliza hapo, nimeshawasha switch yangu, nimeshawasha jagi yangu hapa. Nasubiri kwa muda labda wa dakika 2 au dakika 3, kwa sababu nataka tu ipate ule umoto moto. Imeshaanza kuchemka. Nadhani mnaona jinsi inavyochemka. Kwa mimi hapo itakuwa tayari imeshachemka. Yaani sitaki yale yawe so hot, yani sio ya moto sana. Lazima naweka kidogo kwenye glasi yangu. Sio kabisa. Yanatoa mvuke kama ukiyaona. Umeona mvuke huo? Yanatoa mvuke. Ukishamaliza hapo sasa, chukua chumvi yako. Mimi kwa kweli chumvi yangu huwa napima kiasi hichi. Sihagi nyingi kwa sababu maji yenyewe madogo. Chumvi hii hapa. Ngoja niwashe vizuri kwa sababu sione. Chumvi ambayo natumia ni hii. Nimeipima kwa huku, bado naona kama ni nyingi kwenye hii glass, kwenye hii kikombe napunguza. Umeona hii inaiweka? Nachanganya pamoja, nakoroga. Nakoroga na ya testi kama kweli anapata chumvi au hajapata chumvi. Naongeza tena sababu chumvi yenyewe naona kama haijaingia. Sasa hii ndio chumvi ambayo mimi nilikuwa naitaka. Sasa hivi maji yangu yana chumvi, nachukua unayanywa. Na kwenye kunywa unatakiwa unywe asubuhi kabla hujala kitu chochote, unakunywa asubuhi. Ukishamaliza kunywa utaondoka kama dakika 2 alafu utabeua. Kama hujai kwenda chooni pia utaanza kwenda chooni. Itakusaidia sana wewe kwenda chooni kupata choo kwa haraka.
Alafu pia kama una matatizo ya gesi, epuka sana kula vyakula vyenye gesi, epuka sana kunywa soda, epuka sana kula wali mara kwa mara. Na ukila wali hakikisha unautafuna. Yaani unatafuna mpaka unakuwa ile chenga kabisa. Yaani unakuwa ile mlaini. Yaani usiweke badala ya sekunde 2 tu umeuingiza mdomoni afu umeupitisha, hapana. Hiyo inasababisha chakula kisimeng'enywe vizuri katika tumbo, na isipomeng'enywa chakula vizuri katika tumboni kwako, basi inasababisha acid itoke. Na inasababisha gesi kwa sababu mmeng'enyo wako wa chakula unakuwa hauendi vizuri, kwa sababu hautaweza kusaga vitu vigumu sana. Kwa hiyo hakikisha unarahisishia tumbo kufanya mmeng'enyo wa chakula uende vizuri. Kwa hiyo itakuepuka kupata gesi, itakuepushia kuto kupata choo, utakuwa unapata choo mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha unatafuna chakula mpaka kitakapokuwa kinasagika, na kama huelewi nitakuleteni video ya madhara ya kuto kutafuna chakula. Watu wengi hawatafuni chakula, yaani wakila tu dakika 2 wakidingiza mdomoni sekunde kashameza. Hiyo haitakiwi, unatakiwa utafune kabisa. Yaani unapoteza muda wako kwenye kutafuna. Kwa hiyo ukitafuna itakusaidia sana kuto kupata matatizo ya gesi na kuto kupata pia matatizo ya kuto kupata choo. Kwa hiyo kama umependa video yangu, naomba subscribe hapo kwenye alama nyekundu, naomba ulike, naomba ucomment. Hii video ni kwa wale ambao wanapenda niwaelekeze kuhusu afya. Kwa hiyo nawapenda sana.